Kwenye uzalishaji wa umeme na mitambo yake kuna masaa, yani unaambiwa huu mtambo baada ya masaa fulani lazima ufanye matengenezo kinga, baada ya masaa fulani lazima ufanye matengenezo makubwa, major overhaul ni matengenezo makubwa, si ndivyo eh? Sasa yale masaa yakifika ni lazima ufanye hayo matengenezo. Kwa sasa tuna vituo ambavyo viko kwenye matengenezo makubwa na viko kwenye vingine kwenye matengenezo kinga. Kwa mfano, kituo cha Hale baadhi ya mashine ziko kwenye matengenezo makubwa. Kwa mfano, kituo cha Ubungo 3 ambacho ni cha gesi kiko kwenye matengenezo kinga. Kwa mfano, kituo cha Kidatu kuna mashine moja iko nje kwa matengenezo kinga. Sasa kukiwa na matengenezo ni kwamba zile megawatt huzipati. Na katika vituo hivi, kwa mfano vituo vya maji vinavumilia sana. Sisi tuna vituo vya maji kama Mtera, Kidatu, Kihansi ambavyo kutokana na uwezo wetu wa kuzalisha umeme kuwa wa chini vilihitajika kufanyika matengenezo makubwa mwaka 2018, lakini tunavibembeleza kwa sababu ukikitoa hakuna pengine. Kwa hiyo unasubiri una balance mpaka unapata nafasi unakifanya hivyo. Kwa hiyo matengenezo, kikiwa kwenye matengenezo huwezi kupata umeme kwa ajili ya wateja.